Kwa mfano, kuna namna ya uchanganywaji wa mambo. Kuna mtu kaenda kupiga kura na hili gazeti limeeleza hapa kwamba karatasi za kura pia ni moja kati ya mambo ambayo yameibuka maeneo kadhaa, changamoto ya karatasi za kura. Kuna baadhi ya maeneo amesema yeye mwenye Mchengerwa kwamba imekuwa kwa kuchelewa sana kuzifikisha karatasi za upigaji kura.
Ndio.
Kuna baadhi ya maeneo zimepatikana karatasi za upigaji wa kura feki na zina muhuri kabisa wa kiserikali, muhuri nyeti kabisa. Lakini kuna changamoto ambayo watu wamekutana nayo. Zile karatasi zilikuwa hazina utofauti wa alama, aidha ya rangi au kwa namna yote ambayo wangeweka ingependeza zaidi. Yaani ulikuwa ukipiga kura, umepiga kura ya mwenyekiti, kura ya mjumbe, zile karatasi zinafanana. Unapofika kwenye box inakulazimu uanze tena kufungua ile karatasi usome, hivi hii ni ya mjumbe au ya mwenyekiti, ili uepushe kuchanganya. Sasa kwa wakati mwingine pia tuangalie hili, tutenganishe
Brown.
Zitengwe kwa rangi.
rangi hii iwe ya mjumbe, rangi hii iwe ya mwenyekiti, itakuwa vizuri sana. Najua kuna watu lazima watakuwa walichanganya.
Kwa habari ya kuchanganya labda maboksi ya kura kwamba kura ya mwenyekiti ukaweka kwenye boksi la wajumbe, hayo mimi nadhani yametokea kwa kiwango kikubwa kwa sababu ya hizo unazoeleza.
Ndio. Yes.
Lakini kwenye habari hii ya uchanga wa taifa kwamba tuko kwenye chaguzi, mimi naona kama kuna sehemu kama tunataka tugeuze kichaka.
Kwenye chaguzi.
Mimi tangu nazaliwa chaguzi zipo na umri nilionao huo.
Ndio. Kabisa.
Huo uchanga unatafsiriwaje? Labda tujue hapo unatafsiriwa vipi huo uchanga.
Uchanga labda upo kwenye demokrasia na kwamba sisi ndo tunakuwa kwenye demokrasia.
Yaani tunakuja.
Labda hapo.
Mimi nadhani kwenye yale yote ambayo yanajitokeza na hasa kwenye eneo la changamoto.
Yeah.
Changamoto ni nyingi kwa wale ambao walihudhuria kwenye eneo la kupiga kura. Changamoto ni nyingi sana.
Nyingi sana.
Na hizi zinatupa nafasi pia kujifunza kwamba ni wapi tumekwama. Kama karatasi zimechelewa kufika kwenye vituo, nini hasa sababu ambayo imechangia karatasi zimechelewa kufika kwenye Kama kulikuwa na foleni ndefu, kwa nini kumekuwa na foleni ndefu?
Vituo? Yeah.
Tumeona hicho kitu. Tumeona pia kwenye eneo la kuangalia majina.
Majina ya.
Kulichukua muda mrefu na kwa kweli kulikuwa kuna katisha tamaa. Mimi mwenyewe ni kati ya watu ambao nilikata tamaa kwa muda fulani, lakini nikasaidiwa kutafuta jina likaonekana.
Yes.
Lakini pia hata kwenye eneo la unavyoingia ndani, unapopewa karatasi umeisoma vizuri, unakwenda sasa kuweka tiki, kuna kachumba. Ni chumba kimoja na kuna wengine wako taratibu. Kwa hiyo inapelekea pia wakati mwingine zoezi linakwenda muda mrefu. Watu wakajaribu kujamani, kwani haiwezekani kikaongezeka na chumba sehemu nyingine ili kurahisisha jukumu hili, watu wafanyaje? Watu wawe wanagawana, labda mwingine anaenda huku mwingine huku, ili kurahisisha tukio liweze kwenda mapema sana. Sasa hizi changamoto hizi tunajifunza. Maanake ni kwamba kwa wakati mwingine inakuwa ni rahisi zaidi kwamba kujua kwenye uchaguzi uliopita tulikwama kwenye eneo hili na hili na hili na hili.
Yeah.
Sasa ili tusikwame tena, basi ni muhimu tukazifanyia kazi hizi changamoto zote. Na umegusia kuhusu mfumo ambao umetumika ni mpya huu, na ndio maana umekuwa kwa watu wengi ni changamoto Sasa kwenye eneo la uchanga, yes, bado ni wachanga kwenye eneo hili, lazima tukubali, lakini kisiwe kichaka cha kuficha madhaifu eneo hili.
Kabisa. Ama hakika.